Pengine wewe ni mpenzi wa tikiti maji kwa sababu tu ya utamu wake wa asili, bila kufahamu kuwa tunda hili limebeba maajabu mengi yatakayobadili mfumo wa afya yako na hata kukupatia furaha pia. Jina langu ni Doreen, lakini kizuri zaidi, go and subscribe channel yetu, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Leo nimekuandalia faida ya tikiti maji. Tunda hili ni chanzo kikuu cha maji na ni muhimu kwa mwili wa binadamu. Wataalamu wanaeleza kuwa tikiti maji ni tunda muhimu sana kwa afya ya binadamu kwa sababu ina madini ya hali ya juu yakiwa ni pamoja na vitamin, vizuia oxide na mafuta. Lakini katika mataifa kadhaa ya Afrika, tikiti maji ni tunda maarufu sana. Lina asilimia 92 ya maji, ikimaanisha kuwa wale wanaotumia tunda hilo hawana hofu ya kukabiliwa na ukosefu wa maji mwilini, anasema mtaalamu wa masuala ya lishe bora Maijida Badamas Burij. Na sasa ni faida 9 za tunda la tikiti maji kwa mwili wa binadamu kwa mujibu wa wataalamu. Tikiti maji inaongeza maji mwilini. Maji ni muhimu katika mwili wa binadamu, ndiyo maana watu wanakunywa maji kwa wingi ili kuboresha afya zao. Wataalamu wanashauri kuwa matumizi ya tunda la tikiti maji ambalo lina asilimia 92 ya maji utafidia haja ya kunywa maji zaidi, na hasa kwa wale ambao ni wavivu wa kunywa maji, basi inashauriwa watumie tunda hili la tikiti maji kwa sababu itasaidia zaidi kupata maji mwilini. Itakupatia vitamin na madini mengine. Tikiti maji ni moja ya matunda na mboga ambazo zina kiwango cha chini cha mafuta. Kiwango cha mafuta katika tunda la tikiti maji kiko chini ikilinganishwa na matunda mengine. Kikombe kimoja cha maji ya tikiti maji kina madini aina ya vitamini C, A, potassium, magnesium, vitamini B1, B5 na B6. Pia ni kinga dhidi ya saratani. Miongoni mwa virutubisho vinavyopatikana kwenye tikiti maji ni kinga dhidi ya aina fulani za saratani. Utafiti hata hivyo unaonyesha kuwa watu wanaokula tikiti maji wana uwezo mkubwa wa kupata tiba ya saratani ya tumbo. Hiyo ni faida kubwa sana ya tikiti maji. Ni kinga dhidi ya maradhi ya moyo. Wataalamu wanasema kuwa ugonjwa wa moyo ndio chanzo kikuu cha vifo ulimwenguni. Hata hivyo, imegundulika kuwa aina fulani za virutubisho hupunguza hatari ya mshtuko wa moyo na kiharusi kwa kupunguza shinikizo la damu na kupunguza mafuta mwilini. Lishe nyingi kwenye tikiti maji zinaweza kutoa uponyaji na kusaidia katika vita dhidi ya magonjwa hayo. Tikiti maji huupa mwili kinga, husaidia virutubisho vinavyosaidia mwili kupambana na magonjwa na kupata kinga kutokana na magonjwa au kuumia, na hutibu uchovu na kudorora. Husaidia macho. Kunywa sharubati ya tikiti maji huimarisha afya ya macho na kuyalinda dhidi ya magonjwa mengine ambayo huenda yakasababisha upofu. Watu wanaokunywa juisi ya tikiti maji mara kwa mara au kuweka tone lake kwenye macho wanapokuwa wazee hupata kinga kamili ya mwili kwa mujibu wa wataalamu. Hurekebisha ngozi na mwili. Vitamini A na C inayopatikana kwenye tikiti maji ni muhimu sana kwa kutoa collagen ambayo inafanya mwili kuwa laini na kupendeza. Pia inarekebisha nywele zilizoharibika. Tikiti maji pia husaidia kumeng'enya chakula. Tunda hili lina maji mengi, hivyo kuitumia kwa wingi kunasaidia kusaga chakula. Kunywa sharubati ya tikiti maji mara kwa mara kunasaidia mwili kumeng'enya chakula kwa haraka. Kuvimba kwa viungo. Citrulline inayopatikana kwenye tikiti maji inasaidia kupunguza kuvimba kwa viungo vya mwili. Pia inatumiwa kutengeneza dawa za kuzuia kuvimba. Kunywa juisi ya tikiti maji kunamsaidia mtu dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa basiri. Je, na wewe pia ni mmoja ya watu wanaotupa mbegu za tikiti maji? Huenda wewe ni mmoja wa wale wanaotupa mbegu za tikiti maji au kuyatoa kabla ya kutumia. Hivi hapa ni vidokezo ambavyo huenda vikakusaidia kubadili mtazamo wako. Kwa mujibu wa mtaalamu wa lishe bora, hizi ni baadhi ya manufaa ya mbegu za tikiti maji kwa mwili wa binadamu. Namba 1, zinaongeza nguvu mwilini, zinaimarisha tendo la ndoa, husaidia kutatua tatizo la hedhi kwa wanawake, huimarisha afya ya akili, hujenga uboho, ni ngao ya mwili, inatibu aina mbili ya kisukari, hukuza nywele iliyokatika kwa wanawake, hurekebisha ngozi, lakini mwisho itakupa afya ya moyo. Kupitia makala hii na imani itabadili mtazamo wako kwa wewe ambaye hupendelei tikiti maji, lakini pia kwa yule ambaye hapendelei kabisa kutumia mbegu za tikiti maji.
Mimi naitwa Doreen, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike pia. Lakini pia ukitufollow kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, utakuwa umetisha sana.